Njema, nafasi ya utukufu wake. Na ninayo imani kwamba ni Bwana amenijalia hii nafasi kusema neno lake, kulihudumu neno, na namfurahia huyo Yesu ambaye ni Baba katika maisha yangu. So karibuni kabisa katika kusanyiko la wana wa Mungu tuweze kujifunza ikiwa ni jioni, siku ya Thursday. Leo nataka tujifunze kitu kizuri pia. Kuna somo moja nzuri nzuri sana ambalo nataka tujifunze, na kila tunaenda kujifunza leo ni baadhi ya maandiko ambayo yametumiwa vibaya kutokana na tafsiri ambayo huwa zinatafsiriwa katika maandiko vibaya. Ukitafsiri vibaya maandiko utatenda vibaya na utapata matokeo mabaya, maana ukitafsiri vibaya imani yako itakuwa ni mbovu, imani mbovu. So leo nataka tuangalie andiko moja hapa ambalo tutalichambua kwa kina na tutapata maana yake, ambalo linasema, ama tuache tuseme kichwa cha ujumbe wetu wa leo ni kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Hicho ndio kichwa cha ujumbe wa leo. Tafuteni kwa bidii. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Yes. Hili ni somo ama ni kipengele ambacho huwa kinanukuliwa na watu wengi na wanakielezea vibaya. Wanakielezea vibaya, wanakipa maana isiyokuwa sahihi. Na wengi wamekisoma kipengele hiki na wakatafsiri vibaya na wakaamini vibaya na ikaleta hofu katika mwili wa Kristo. Na huu mstari ukiusoma kwa haraka unaweza ukadhania kwamba wokovu sio wa milele au muamini hana uhakika wa msamaha wa dhambi au kuhesabiwa haki na mambo mengine zaidi. Yaani unaweza ukafikiria kwamba maana inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. So anaposema na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. So hicho kipengele kimetumika vibaya na unasikia hata kama wewe ni muamini na uishi katika utakatifu hautampendeza Bwana, manake hautamuona. So nataka tuchambue mstari huu ili tupate maanake nini. Na mstari huu huko tunaupata katika kitabu cha Waebrania 12:14, Hebrews chapter 12 verse 14, ambaye anasema kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Wazo linalokuja kwenye ufahamu mara nyingi kama haujasoma kwa muktadha au kutumia kanuni za kiuchambuzi wa maandiko, utakuta kwamba utaishia kusema haiwezekani sisi kumwona Mungu baadaye kama hatutaishi na amani na watu wote na kuwa watakatifu. Narudia kusema kwamba unaposoma mstari huu wa Waebrania 12:14, wazo linalokuja kwenye ufahamu wa watu mara nyingi kama haujasoma kwa muktadha au kutumia kanuni za kiuchambuzi wa maandiko, utaishia kusema kwamba haiwezekani muamini Kumuona Mungu baadaye, yani kumuona Mungu baadaye atakapokuwa ametoka mwilini, ukiwa na tafsiri ya haraka, kama hujasoma vizuri kwenye muktadha, kwenye chapter yote, yani kwenye chapter yote uweze kuelewa, utaibuka na mambo kwamba haiwezekani muamini kumuona Mungu baadaye kama hataishi na amani na watu wote na kuwa mtakatifu. Tunaweza pia kuongezea na maneno kama kwamba unasikia mtu anasoma mstari huu alafu anakuambia, ndugu, jitahidi kuishi mtakatifu ili tumuone Mungu. Utasikia hii misemo, mtu anasoma Hebrews chapter 12:14 alafu unasikia anakuambia, ndugu, tujitahidi kuishi katika utakatifu ili tupate kumuona Mungu. Na kuna maneno mengine zaidi watu wanaongea kupitia mstari huu. Sasa twende hatua kwa hatua. Anasema hapana mtu atakayemwona Bwana isipokuwa nao. Anasema hivi, taka tunukuu maneno haya. Anasema hapana mtu atakayemwona, hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Yaani, kwa huo tu mstari taka tunukuu hicho. Anasema hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Swali linaloibuka ni kwamba huyu ni mtu gani? Haleluya.
Amen.
Huyu ni mtu gani ambaye maandiko inasema kwamba hatamuona Bwana asipokuwa nao? Tuelewe kwamba mwamini hatafuti kumwona Bwana. Haleluya.
Amen.
Hebu sikiza hiki kipengele. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Tunaenda taratibu taratibu, maana ukikimbisha utaibuka na mambo mengi ambayo huu mstari haumaanishi. Utaleta tafsiri sio sahihi. Huyu mtu ni nani ambaye atakayemuona Bwana? Ni hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Ni mtu gani huyu? Tunafahamu kwamba na tuna uhakika katika hili kwamba mwamini hatafuti kumuona Bwana. Haleluya.
Amen.
Mwamini hatafuti kumuona Mungu. Hili kwake limekamilika. Mahali pa mwamini kumuona Mungu kwake imekamilika. Yeye ni makao ya Mungu. Haleluya.
Amen. Amen.
Maandiko yanasema muamini ni makao, ni nyumba ya Mungu. Mungu anakaa ndani yetu, sisi ni hekalu. Sana kama Mungu anakaa ndani yetu, tunatafutaje kumuona wakati anakaa ndani yetu? Haleluya.
Amen.
Ni kitu ambacho hakiwezekani. Mungu anakaa ndani yetu. Mungu amemtafuta kwa njia ya Yesu Kristo na amepatikana, yuko salama. So Mungu amemtafuta muamini kwa njia ya Yesu Kristo, muamini akapatikana. Sasa muamini yuko ndani ya Kristo na Kristo yuko ndani yake. Maandiko yanasema aliyeumbwa na Bwana ni roho moja naye. Haleluya.
Amen.
So utatafutaje Bwana ambaye mumeungwa roho moja naye? So muamini hatafuti kumuona Bwana. Shida ya watu wengi wakisoma Biblia na mrengo wa ubadaye, yani mwisho wa dunia, wanajikuta wakilazimika kulazimisha maandiko yaseme kile ambacho hayakusema. Nina maana gani? Watu wanaposoma Biblia kwa mrengo, yani wakiwa na picha ya nyakati za mwisho, wakiwa na picha nyakati ama mwisho wa dunia, Utakuta kwamba kwa sababu wana picha ya mwisho wa dunia kwenye nia zao, sasa wanaposoma Biblia wanalazimisha mistari iseme kila ambacho hiyo mistari haiwezi kasema. Wanalazimisha mistari iseme kila ambacho mistari haikumaanisha. Wanalazimisha mistari iseme kila mwandishi alipoandika hakumaanisha. Haleluya.
Amen.
Tunafahamu kwamba maandiko hayawezi kumaanisha leo kila ambacho haikumaanisha wakati ambapo yaliandikwa. Haleluya.
Amen.
Maandiko yanabaki kuwa na tafsiri ile ile. Wakati mwandishi aliandika, halikuwa na lengo fulani, halikuwa na mtazamo fulani, halikuwa na picha fulani, halikuwa na kusudi fulani, halikuwa naelezea jambo fulani. Hilo jambo linatumu vizazi na vizazi. Wewe huwezi ukakuja ukasoma andiko ambalo aliyeandika alikuwa na maana fulani, halafu wewe leo unabadilisha unaweka maana yako. Hapana. Haleluya.
Amen.
Utakuwa umetafsiri vibaya. Sasa tuangalie mwandishi wa kitabu cha waraka kwa Waebrania anasemaje kuhusu utakatifu. Nataka tuangalie mwandishi wa waraka kwa Waebrania, mwandishi wa kitabu cha waraka kwa Waebrania anasemaje kuhusu utakatifu. Je, ni jambo la kujitahidi kutafuta? Maana watu wanasema tujitahidi kutafuta huo utakatifu, maana usipokuwa na huo utakatifu huwezi ukamwona Bwana. Wanasoma Hebrews chapter 12:14, unasikia tujitahidi kutafuta utakatifu, maana tusipokuwa na huo utakatifu hatutamwona Bwana. So nataka tuone huyu mwandishi wa Ibrania aliyesema mambo haya katika nyaraka hii aliyoiandika alizungumzaje kuhusu utakatifu? Utakatifu ni kitu ambacho kinatafutwa. Je, utakatifu ni jambo la kujitahidi kutafuta, ama mwandishi huyu alikuwa anamaanisha nini aliposema mambo haya? Waebrania 2:11, Hebrews chapter 2:11. Maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote pia watoka kwa mmoja. Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake. So anasemaje? Atakasaye na wanaotakaswa. So hakuna wanaojitakasa. Haleluya.
Amen.
Anasema kuna atakasaye na wanaojitakasa. Nini wanaotakaswa? Anasema maana yeye atakasaye. So kuna atakasaye na hao wanaotakaswa. So kuna atakasaye na wanaotakaswa. So hapo hatujaona jambo la kujitakasa, ati wanaojitakasa. So hatujaona kwamba mtu anajitakasa. Kuna atakasaye na wanaotakaswa. So mtu kuna anayetakasa na wanaotakaswa. Haleluya.
Amen.
Lakini hakuna wanaojitakasa. Haya, tuangalie Waebrania 10:10, Hebrews chapter 10 verse 10. Katika mapenzi hayo mumepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Haya, anasema mapenzi ya Mungu ni kutolewa kwa mwili wa Yesu Kristo. Kwa mauti yake tumepata, yani ni jambo la kupokea na kumiliki. So tunapokea utakaso. Haleluya.
Amen.
Tuwe makini. Yule anataka kujifunza atajifunza na atashika mambo haya, ili usikurupuke tu na maandiko. Hata kama wewe ni mhubiri, unakurupuka tu na maandiko na kuanza kusema ya tafuteni kwa bidii kuwa na amani na kila mtu na huo utakatifu, hapana mtu atakayemwona Bwana. Oh, lazima tujitahidi, tujitakase kwa bidii, tutakase matendo yetu maovu tuyatoke, tutubu dhambi. Wewe utakuwa unaongea vitu ambavyo una contradict neno la Mungu. Kubali kujifunza, kubali kunyenyekea, kubali kutii. Haleluya.
Amen.
Hata kwenye wanafunzi wa Yesu, wakati Yesu angesema kitu ambacho hawakielewi, wangekuja, wangemtafuta, wanamwambia ulikuwa unamaanisha nini uliposema hivi? Hatukuelewa. Haleluya.
Amen.
Mwanafunzi manake ni yule ambaye amejitoa chini ya mtu, amekaa chini ya mtu fulani Ajili ya kufunzwa, anatii maagizo ya mwalimu wake, anauliza maswali kwa mwalimu wake. Haleluya.
Amen.
So anasema katika mapenzi hayo mumepata utakaso. Mapenzi gani? Kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. So mapenzi ya Mungu ni kutolewa kwa mwili wa Yesu Kristo kwa mauti, kutolewa kwa mwili wa Yesu Kristo manake kwa mauti yake na kwa ufufuo wake. Tumefanya nini? Tumepata. Yaani ni jambo la kupokea na kumiliki. So kupitia mauti ya Kristo na ufufuo wa Kristo tumepata, tumepokea. Haleluya.
Amen.
Tumepata, tumepokea. So ni jambo la kupokea. Tumepokea utakaso, tumepokea, tumemiliki, ni kitu tumekabidhiwa. Tulipoamini katika mauti ya Kristo na ufufuo wa Kristo, tulipokea, tulikabidhiwa. Haleluya.
Amen.
So hatutafuti utakatifu. Utakatifu tunapokea. Utakatifu tunapokea, tunakabidhiwa. Ni is a gift, ni kipawa cha Bwana. Haleluya.
Amen.
So anarudia tena kwenye sura ya 10, Waebrania sura ya 10:14. Hebrews chapter 10 verse 14. Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Sikia, wanaotakaswa.
Takaswa.
So swala la kutakasa ni tunatakaswa, na tayari tumetakaswa kupitia mauti ya Kristo na ufufuo wake kwa imani. Haleluya.
Amen.
So anasema maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. So hakuna wanaojitakasa, kuna wanaotakaswa.
Amen.
Turudi nyuma kwenye Waebrania 9:13, 14. Hebrews chapter 9 13, 14. Anasema hivi: kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na fahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyisiwa wenye uchafu hutakasa hata kusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Kristo ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa. So Yesu alijitoa kama sadaka. Elewa, kwenye Agano la Kale walitoa wanyama kama sadaka, dhabihu, kwa ajili ya kufanya nini? Kupokea utakaso. Na sisi Yesu amejitoa kama sadaka ili tupokee, ili tupokee utakaso, ili tusafishwe, ili tuoshwe, tutakaswe katika yeye. Haleluya.
Amen.
Anasema itawasafisha dhamiri zenu na matendo maovu mpate kumwabudu Mungu aliye hai. So anasema inatakasa zaidi ya mafahali na majivu ya ng'ombe yenye haiachi kumbukumbu ya dhambi. Elewa hilo. So damu ya Yesu haiachi kumbukumbu ya dhambi. Damu ya Yesu inasafisha zaidi ya majivu ama zaidi ya damu ya mafahali. Haleluya.
Amen.
Zaidi ya damu ya wanyama. Damu ya Yesu inatakasa zaidi, inasafisha zaidi. Haleluya.
Amen.
So ni sawa na kusema mwamini ametakaswa. Haleluya.
Hallelujah.
Mwamini atajitakasa. Unajua nashangaa, itakuwaje umetakaswa alafu unaanza kujitakasa baada ya kuwa umeshatakaswa? Mwamini anatakaswa na ametakaswa. Haleluya.
Amen.
Tuangalie Paulo anavyowaita waamini walio kwa kitabu cha walio wa Korintho. Paulo anasemaje kwa waamini wa Wakorintho? 1 Corinthians chapter 1 verse 2. 1 Corinthians chapter 1 verse 2. Anasema kwa kanisa la Mungu lililoko Korintho. So waamini wanaitwa kanisa la Mungu, wale waliotakaswa. So muamini ambaye ni kanisa la Mungu ametakaswa. Haleluya.
Amen.
Anasema wale waliotakaswa katika Kristo Yesu. So tumetakaswa katika Kristo Yesu. Alafu anasema walioitwa wawe watakatifu. So tuliitwa kuwa watakatifu. Haleluya.
Amen.
Pamoja na wote walioliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali, Bwana wao na wetu. So sio kwamba hawa ndugu hawakuwa na shida au changamoto ya kitabia, Hawa ndugu ambao ni Wakorintho ama kanisa la Wakorintho ambalo kwenye utambulisho Paulo anapoandika barua anawatambulisha kama kanisa la Mungu. Anatangulisha na kusema waliotakaswa katika Kristo ni watakatifu.
Amen.
So sio kwamba kanisa hili alikuwa na changamoto ya kitabia. Licha kuwa lilikuwa na changamoto ya kitabia, lilikuwa na changamoto ya mwenendo, Paulo anatangulia kuwaita kwamba ni kanisa la Mungu. Alafu anasema waliotakaswa katika Kristo, walioitwa wawe watakatifu. Manake ni watakatifu, wametakaswa. Haleluya.
Amen.
So nasema kwamba sio kwamba hawa ndugu hawakuwa na shida au changamoto za kitabia, walikuwa nazo, ila Paulo anajua utakatifu ni asili yao katika Kristo na ni kazi ya ukombozi wa Yesu Kristo ndani yao. Licha kuwa kanisa la Wakorintho lilikuwa na changamoto ya kitabia, walikuwa na mwenendo usiofaa. Paulo anapowaandikia barua, Paulo alijua jambo hili kwamba utakatifu ni asili yao. Unajua kuna tofauti ya asili. Asili si kitu ambacho kinaondoka. Ukishapokea asili ya Mungu inakaa milele. Haleluya.
Amen.
So utakatifu ni asili kwa muamini. Utakatifu si tabia. Ati ukiacha tabia ndio unakuwa mtakatifu na ukirudia kufanya hiyo tabia mbaya unakuwa si mtakatifu. Hapana. Utakatifu si tabia. Utakatifu ni kitu ambacho unamiliki, unapewa, ni asili ndani yetu. Maana Mungu ni mtakatifu. Anasema kuweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. So kama Mungu ni mtakatifu na asili yake ni utakatifu ama ni mtakatifu, maanake tunapoungana na Bwana tunakuwa nini? Tunapokea utakatifu ambao Bwana anao. Anatufanya tunakuwa kama yeye. So tunapokea asili ya Mungu ndani yetu. Asili ya Mungu ndio huo utakatifu. Haleluya. So si kwamba tunatafuta kujitakasa, hapana. Tumetakaswa kwa sababu tumeamini katika neno lake. Tumeamini katika mauti na ufufuo wake. Haleluya.
Amen.
So wito wa Mungu ndani ya Kristo ni kufanywa mtakatifu. Yaani anaposema walioitwa wawe watakatifu, maana yake kwamba mwito wa Mungu kwa mwanadamu ni Mungu kumfanya mwanadamu kuwa mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Walioitwa wawe watakatifu. So mwito wa Mungu ni kufanywa kuwa mtakatifu. Manake yeyote ambaye ameitwa, ameamini. Kuitwa hapa manake amesikia injili akaamini. Si kwamba Mungu anaita watu wengine alafu anaacha wengine, hapana. Kuita hapa ni kwamba tunapohubiri injili manake Mungu anawaita watu wasioamini wakuja katika imani. So wanapoamini Mungu anawafanya watakatifu. Ndio sababu anasema walioitwa wawe watakatifu. Waliitwaje? Wanaitwa kupitia injili inapohubiriwa. Haleluya.
Amen.
Haya. Tuangalie shida ya baadhi ya waamini walioko Korintho kwenye Wakorintho wa kwanza 5:1. Taka tuone. Paulo anawaita kanisa la Mungu waliotakaswa. Lakini walikuwa na changamoto ya kitabia. 1 Corinthians chapter 5:1. Yakini habari imeenea ya kuwa kwenu kuna zinaa, na zinaa ya namna isiyokuwako hata katika mataifa, kwamba mtu awe na mke wa baba yake. So tunaona kwamba Paulo hakusema baadhi yenu si watakatifu, aliwatambulisha kama watakatifu. Yaani anasema habari imeenea kwenu kwamba kuna zinaa ambayo si ya kawaida. So licha kuwa kuna habari imeenea kwamba hilo kanisa la Wakorintho lilikuwa limekidhi katika zinaa. Paulo hakuambia kwamba baadhi yenu hapa si watakatifu kwa sababu ya zinaa. Hapana. Anapoandika barua, aliandika barua kwa jumla. Unajua barua hii haikuanga na machapters. Ilikuwa ni barua full. Anaandika barua. Ndio sababu ukitaka kusoma Biblia uelewe, soma kama barua. Full stop, makoma, hii ni vitu ambazo zimewekwa na watafsiri baada ya miaka mingi iliyokuja mbele baada ya kuwa Biblia imeandikwa. So Biblia tunaisoma kama barua.
Huwezi soma barua katikati, unaanzia mwanzo teremka nayo. Huwezi soma katikati ama usome mwisho wa barua alafu useme umeelewa. So ukitaka kuelewa Paulo anasema nini kwa Wakorintho, unasoma 1 Corinthians chapter 1 from verse 1. Anawaita ni kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu hili lilikuwa na shida lilikuwa na changamoto, lilikuwa na shida ya kitabia, changamoto ya kitabia. Lakini Paulo hajasema kwamba baadhi yenu si watakatifu. Hapana, aliwatambulisha wote kama watakatifu. Haleluya.
Amen.
So utakatifu ni utambulisho wa mwamini, sio jambo analotafuta ili apate. Utakatifu ni utambulisho wa mwamini, sio jambo analolitafuta ili apate. Tuangalia Paulo pia kwa Waefeso 1:1. Ephesians chapter 1 verse 1. Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu kwa watakatifu walioko Efeso wanaomwamini Kristo Yesu. So anasema, angalia, hii ni wa Ephesians chapter 1 verse 1. Paulo anawaandikia barua ya kwanza. Inasemaje? Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu kwa watakatifu walioko Efeso. So Efeso wanaitwa, kanisa la Waefeso, Paulo anawatambulisha kama watakatifu. Na pia sio kwamba hawa ndugu walikuwa na mwenendo mzuri kwenye kila kitu, hapana. Haina maana walikuwa na mwenendo mzuri kwa kila kitu. Bado kulikuwa na changamoto ya kitabia miongoni mwao. Lakini anapoandika barua anasema watakatifu walioko. Hajasema ninaandikia baadhi ya watakatifu walioko kwenye kanisa la Waefeso na wengine si watakatifu kwa sababu ya tabia mbaya. Hapana. Barua inakuja kwa jumla kwamba nyinyi nyote ni watakatifu, kwa sababu Paulo anajua utakatifu ni asili kutoka kwa Bwana. Si kitu ambacho unatafuta ili upate, ni kitu ambacho unapokea kama zawadi baada ya kuwa umeamini katika ufufuo wa Kristo Yesu. Waefeso, tuangalie tabia baadhi ya changamoto ambayo kanisa la Waefeso walikuwa nayo. Waefeso 4:28, Ephesians chapter 4 verse 28. Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumkawia muhitaji. Inawezekana hili kanisa lilikuwa na watu wana shida ya wizi. Haleluya. Maana kwenye kanisa hili la Waefeso anasema kanisa liloko, anasema kwamba anasema kwa watakatifu walioko Efeso. Lakini katikati ya barua anakuja kuwashauri sasa katika mwenendo. Anawashauri, anasema muibaji asiibe tena. So kunawezekana kwamba ndani ya hili kanisa pia kulikuwa na watu ambao walikuwa na katika hali ya wizi. Kwenye kanisa la Efeso wezi walikuwa ndani. Lakini hajaanza kwa kuwaita wachafu, najisi au wasiotakaswa. Hapana. Ameanza na kuwaita watakatifu, akijua vizuri kwamba ndani yao kuna watu ambao mwenendo wao sio mzuri. So hawaiti hao wasio na kuwa na mwenendo mzuri kwamba ni wanajisi, ni wachafu ama ni wasiotakaswa. Hapana, wote amewaita watakatifu. Sasa mwandishi wa kitabu cha waraka wa Waebrania alimaanisha nini anaposema tafuteni kwa bidii? Tafuteni kwa bidii. Anasema Hebrews, tusome tena Waebrania 12:14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. So huyu mwandishi wa kitabu cha waraka wa Waebrania alikuwa na maana gani aliposema tafuteni kwa bidii? Neno tafuteni, taka sasa tuchambue pale. Neno tafuteni ni kitenzi au kitendo au kufanya jambo. Neno tafuteni kwa bidii ni kitenzi au kitendo au kufanya jambo. So kwenye KJV Biblia ama tafsiri ya Mfalme Yakobo, KJV, King James Version, King James Version.
Anatumia neno follow. Hebrews chapter 12:14 anasema follow peace with all men and holiness without which no man shall see the Lord. So kwenye KJV anatumia neno follow. Kwa Kiswahili, Swahili Union Version ametumia neno tafuteni. Tafuteni ni kama kitu cha kutafuta. Lakini kwenye King James ambaye imetafsiriwa moja kwa moja kutoka kwa tafsiri ya Kigiriki, ambacho Kigiriki ndio original, maana Biblia ziliandikwa kwa Agano Jipya imeandikwa kwa Kigiriki na Agano la Kale imeandikwa kwa Kiebrania. So King James imetoa tafsiri yao moja kwa moja kutoka kwa Kigiriki, na huwa inatusaidia sana katika uchambuzi wa Biblia. So anasema follow peace. Follow peace. So follow ni kufuata njia au jambo lililopo tayari. Anaposema follow peace, follow, yani ni kitu ambacho kiko tayari, si kwamba unakitafuta. Taka tuelewane pale. Follow ni kufuata. Follow kwa Kiswahili ni nini? Ni kufuata njia au jambo lililopo tayari. Yaani mtu anamwambia kitu ni kitu ambacho kiko tayari, si kwamba unakitafuta ukipata. Hapana, ni kitu kiliopo tayari. Halitumiki kumaanisha kukisaka kitu ambacho hakiko. Neno follow ni kufuata. Kwenye Kiswahili Union Version ametumia neno tafuteni, kana kwamba kuna kitu ambacho kimepotea, kimejificha, alafu unaambiwa ukitafute. Lakini kwenye King James Version anasema follow ni kufuata. So halina maana kwamba kuna kitu hapa unahitaji kimepotea ukitafute kitu kilichopotea. Hapana. Halitumiki kumaanisha kukisaka kitu ambacho hakiko. Hapana. Hapo ndipo Kiswahili kilivyo na shida. Swahili Union Version inasema tafuteni. Hapo tafsiri iliwapika chenga. Haina maana ya kutafuta. Ukitumia neno tafuta hapo kwenye tafsiri ya kwenye muktadha, ukianzia chapter yote utapotea. Utajikuta una tafsiri nje ya muktadha, una tafsiri hata kwenye akili yako itakuwa unakinzana na vitu, unajiuliza maswali kwa sababu haujajua huyu hujasoma na tafsiri zingine za Biblia zinasema nini. So follow ni kufuata njia au jambo lililopo tayari. So neno la Kigiriki la follow ni tioko. Tioko ni T I no, sorry. Yani tioko. Neno la Kigiriki la follow ni tioko, ni D I O K O, lenye maana ya kufuata. Lenye maana ya kufuata, pursue. Pursue. So uchaguzi wa kutumia pursue ni sawa zaidi na kusema to seek. Hallelujah.
Amen.
To seek. To seek. Kwa sababu ya chanzo cha utakatifu ambao tumeshajifunza hapo juu. So hili neno limetumika pia kwa Wakorintho 14:1. King James Version. 1 Corinthians chapter 14 verse 1 kwa King James KJV. Follow after charity and desire spiritual gifts, but rather that ye may prophesy. So neno hili ambalo limetumika kwenye Waebrania 12:14 follow, ndio hilo hilo neno liko kwenye KJV. 1 Corinthians chapter 14:1 anasema follow after charity. Neno follow ndio dios. Follow after charity. Maana anazungumzia love. Hallelujah. Anazungumzia love, upendo. Following what you have already received. Manake ni kile ambacho tayari, huu upendo ni upendo ambao tayari uko ndani yako. Ni kitu ambacho tayari umepokea. Hallelujah. To follow what you have already received. So Swahili Union Version wametumia 1 Corinthians chapter 14:1, ufuateni upendo. Sio Swahili Union Version ina ufuateni, anasema ufuateni upendo.
Na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhudumu. Huku kufuata ni kitendo, ni kutendea kazi. Anaposema fuateni upendo, yaani Paulo anaposema kwa Wakorintho wa kwanza 14:1 kwamba ufuateni upendo, anamaanisha kwamba huku kufuata ni kutendea kazi. Ufuateni, maana hatufuati upendo ili tu, yani ni ana maana kwamba upendo umepotea sasa tuanze kuufuata. Hapana. Upendo tumeupokea ndani yetu, maanake to practice, kufanyia kazi kila ambacho kiko ndani yetu. Haleluya.
Amen.
Anasema ufuateni upendo, maanake dhihirisheni upendo wa Mungu ndani yenu. Dhihirisheni pendo la Mungu lipate kuonekana kwa watu wote. Haleluya.
Amen.
Ehe. So huku kufuata ni kutendea kazi, to practice love. So ni kutendea kazi upendo, kwa sababu wanao tayari, tuna upendo ndani yetu tayari. Hatutafuti upendo, tuna upendo wa Mungu ndani yetu. Pendo limemiminwa, hivyo ndivyo maandiko yanavyosema. Tunajuaje? Maandiko yanasema Wagalatia 5:22, Wagalatia, Galatians chapter 5:22. Lakini tunda la Roho ni upendo. Na wewe unaelewa vizuri kwamba mwamini amepokea tunda la Roho Mtakatifu ndani yake. Kama mwamini amepokea tunda la Roho Mtakatifu ndani yake, maanake tunda la Roho ni upendo. Haleluya.
Amen.
Sasa kama una tunda la Roho Mtakatifu ndani yako, utatafutaje upendo wakati una upendo ndani yako? So anasema furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili na uaminifu. So tunda la Roho ni upendo. Ni tunda, si mzizi. Anasema ni tunda. Tunda, kuna tofauti ya mzizi na kuna tofauti ya tunda. So amesema tunda la Roho ni upendo. So haina maana tuna matunda mengi. Furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, hayo yote ni matokeo ya upendo wa Mungu ndani yetu. Haleluya.
Amen.
Huwezi kuwa na furaha kama huna upendo wa Mungu. So inamaanisha mtu ambaye hajamwamini Kristo hawezi akawa na furaha, kwa sababu furaha inatokana na upendo wa Mungu ndani yako. Mtu ambaye hana Roho wa Mungu ndani yake, hajaamini, hawezi kuwa na amani ndani yake, kwa sababu amani inatokana na upendo wa Mungu ndani yako. Na uvumilivu. Mtu ambaye hajaamini hawezi kuwa na uvumilivu kwa sababu hana upendo wa Mungu ndani yake. Ni walio tu ndani ya Yesu Kristo ambao wana tunda la Roho Mtakatifu, wana uwezo wa kufurahi, wana uwezo wa kuwa na, wana amani ndani yao, wana uvumilivu na kadhalika. So tunda la Roho ni upendo, ni tunda, si mzizi. So ni matokeo ya kuwa na Roho Mtakatifu ndani yako. So upendo ni matokeo ya kuwa na Roho Mtakatifu ndani yako. Tuangalie Wagalatia 5:5, nini Warumi 5:5. Romans chapter 5:5. Na tumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yenu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. So anasema limekwisha. Limekwisha maanake ni past tense, eh? Ni kitu ambacho tayari kilishafanyika, si kwamba kitafanyika, kilishafanyika, limekwisha. So pendo la Mungu limekwisha. So ukisikia waamini wanaomba ati oh, tupe upendo wake, mimina, upendo umekwisha miminwa. Anasema umemiminwa na Roho Mtakatifu aliye ndani yetu tuliyepewa. So Roho Mtakatifu ndani yetu, yani upendo wa Mungu ni matokeo ya kukaliwa na Roho Mtakatifu ndani yetu. So mtu yeyote ambaye ni muamini ana Roho Mtakatifu. Na kwa sababu una Roho Mtakatifu, wewe tayari una upendo wa Mungu ndani yako. Unaweza ukapenda. Haleluya.
Amen.
So anasema limekwisha kumiminwa. So limemiminwa ndani yetu namna gani? Haleluya. Ni namna gani pendo la Mungu lilimiminwa ndani yetu? Maana amesema limekwisha kumiminwa ndani yetu. So swali linaloibuka, namna gani pendo la Mungu lilimiminwa ndani yetu? Kwa Mungu kutupenda kwanza. Pendo la Mungu Lilimiminwaje ndani yetu? Ni kwa Mungu kutupenda kwanza. First John chapter 4:19. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:19. Sisi, anasema sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. So sisi tunapenda kwa sababu alitupenda sisi kwanza. So Mungu alitupenda kwanza, akatupa upendo wake. Sasa upendo tunapowapenda watu, manake chanzo cha sisi kuwapenda wengine ni Mungu, ni upendo wa Mungu ndani yetu. So hatulazimishi kuwapenda watu, hapana. Tunapenda kwa sababu tayari alitupenda Mungu. Haleluya. Alitupenda. Mungu alitupenda kwanza. Yesu anamweleza Nikodemo katika Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. So Paul ama Paulo anasisitiza huo upendo wa Mungu kwetu kwenye Warumi 5:8. Anasemaje? Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. So kwa maana jinsi hii anasemaje? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. So hii ina maana kwamba, maana anasema ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Nafikiri tunajaribu kuchambua Roman chapter Hebrews chapter 12 verse 14. Tunachambua hicho kipengele kinachosema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Ndio tunajaribu kuchambua kuweza kuleta mwangaza, maana kimetumiwa vibaya. So kitabu cha nini, John chapter 3:16 anaposema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, maana so kitu cha kwanza ni upendo, cha pili imani. Haleluya. So ni Mungu kupenda kwanza. Anapoonyesha upendo sasa anataka wanadamu waamini katika huo upendo, waupokee upendo kwa imani. Haleluya. So ni Mungu aliyependa kwanza. So John chapter 3:16 ina maana kwamba Mungu aliupenda ulimwengu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Haleluya. Hicho ndio Paulo analeta picha kamili. Anasema kwamba alitupenda kwa maana nini? Paulo anasema kwamba basi sorry. Anasema Warumi 5:8, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. So kwa maana jinsi Mungu akaupenda ulimwengu, manake inazungumzia kuhusu kufa na kufufuka kwa Kristo. Haleluya. So sadaka ya Mungu ama toleo la Mungu ama tunasema kwamba utoaji wa Mungu kwetu sisi ni kumtoa mwanawe katika kufa na kufufuka kwake. Haleluya. So Yesu kufa na kufufuka manake ni sadaka, ni toleo, ni utoaji wa Mungu. Haleluya. Na tunaambiwa Yesu ni sadaka isiyokuwa na mawaa, manake Mungu alitoa kilicho kamili. Haleluya. Alitoa kilicho kamili. So tulipendwa tulipokuwa tungali wenye dhambi. Haleluya. So kama mtu anakupenda ulipokuwa ungali mwenye dhambi, haina maana kwamba wewe uliomba akupende. Haleluya. Yeye alikupenda, ni kwa hiari yake, ni uamuzi wake yeye kukupenda. So itakuwa wewe utakuwa wajabu unapoanza kuomba kwamba naomba Mungu nipende leo kuliko jana. Mungu nipende leo kuliko jana. Naomba unipende, ona vile ninajitoa. Wewe si omba Mungu akupende. Yeye aliamua mwenyewe, ni hiari yake. Haleluya.
Ni hiari yake kukupenda. So huwezi omba Mungu akupende. Hiyo ni wajibu wa Mungu kupenda. Haleluya. Kwa hiyo tunaweza kuufuata upendo kwa sababu tunao na utakatifu pia. Tuna upendo wa Mungu ndani yetu na tuna utakatifu ndani yetu. Haleluya. So kufuata upendo ni kufanya nini? Ni kudhihirisha kila ambacho tayari tunacho. Ni kuonyesha upendo wa Mungu uweze kuonekana kwa wanaokuona. Haleluya. Yeah. Kuonyesha ni kutendea kazi upendo wa Mungu ulio ndani yako. Yaani tunaweza kuenenda kwa namna ambayo huo upendo au huo utakatifu ukaonekana katika matendo yetu. So anaposema ufuateni upendo, maana yake kwamba kuna namna ambayo tunahitaji kuenenda ili kwamba huo upendo pamoja na huo utakatifu uweze kuonekana kupitia sisi. Haleluya. Uweze kuonekana. So neno lingine hapa ni amani. Amani. Anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. So kuna neno amani. Na tumeona amani kwenye tunda la Roho, kuna amani, si ni kweli? So muamini atafuti amani. Tayari ana amani linapokuja kwa swala la Mungu. Hatutafuti amani kwa Mungu. Sisi tuna amani na Mungu. Haleluya. Sasa tuangalie Warumi 5:1. Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa Swahili Union Version pia hapa inachanganya kweli. Inasema muwe na amani. Sasa mtu akisoma tu hiyo peke yake na akafululiza na hiyo, utasikia maandiko yanasema tuwe na amani. So tutafute kuwa na amani na Bwana. Tafuteni kwa bidii, tembeeni katika utakatifu, jitakaseni ili muwe na amani na Mungu. Mungu asikasirike na nyinyi. Hapana, hapana. Utakuwa umeenda nje. Kwenye King James Version, KJV wameweka hivi: we have peace with God. Hallelujah. We have peace with God. So anaposema basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani na muwe na amani. So KJV imesema we have. Nafikia hata Biblia ya Habari Njema, Habari Njema inasema tuna amani na Mungu. Nafikia Biblia ya Habari Njema. So King James Version inasema vizuri, we have peace. Tayari tuna amani na Mungu. So Paulo akaendelea mbele akielezea upendo wa Mungu, kwa sababu tunao upendo tunaweza kudhihirisha kwa kuwapenda wengine. Vivyo hivyo na amani pia. So muamini ana upendo wa Mungu ndani yake, ana utakatifu ndani yake, na ana amani ya Mungu ndani yake. Haleluya. Nimeshawahi waambia, wakati unaona hakuna amani, preach, unahitaji kuhubiri amani. Wewe usiseme kwamba hakuna amani. Wewe unafaa useme tuna amani kwa sababu mimi ninayo. Haleluya. Wewe utasemaje hakuna amani wakati wewe una amani ndani yako? So we preach peace. Haleluya. Sasa tunaweza tukadhihirisha amani tuliyo nayo ndani yetu. Warumi 12:17 mpaka 14. Romans chapter 12 verse 17 up to 18. Msimlipe mtu ovu kwa ovu, angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Kama yamkini kwa upande wenu, mkae katika amani na watu wote. Hii siko wazi jameni. Hii hata kama wewe ni kipofu namna gani, hii siko wazi. Anasema, maana nasema sisi tuna amani. Na nimesema tunda la Roho ni upendo, na chini ya upendo, ndani ya upendo kuna nini? Amani. Haleluya. So ndani ya upendo kuna furaha, kuna uvumilivu. So muamini peke yake ndiye aliye na uwezo wa kufurahi, kupenda na kuwa na amani. Haleluya. Mtu mwingine ambaye hana Roho Mtakatifu, maana maandiko yanasema tumepokea tunda la Roho Mtakatifu kwa kupitia huyo Roho aliyetukalia, aliye ndani yetu, Roho tuliyepewa. So mtu ambaye hana Roho Mtakatifu hana Upendo wa Mungu. Maanake hawezi penda, hawezi furahi, hana amani ndani yake, hana uvumilivu ndani yake. Haleluya. Ndio sababu ninaona saa hii naona rais wetu leo, rais ambaye ameteuliwa, rais the elect Ruto. Wewe unasikia akiongea, umetulia tu. Maana ana tunda la Roho ndani yake. Ana upendo wa Mungu, ana amani, ana furaha. Yeye haongei. Hapa wewe unasikia tangu hivi vitu vimepelekwa hapo, asimami na kupayuka payuka, amekaa mtulivu. Haleluya. So mtu ambaye ni ana tunda la Roho Mtakatifu, wakati mambo yanaenda hivi, utamuona anakuwa na utulivu ndani yake, anakuwa na uvumilivu, si mtu wa kureact haraka, anakuwa mtulivu na kuomba. Haleluya. Sasa Paulo anasema linapokuja kwa swala la muamini, tunapo interact na watu wasioamini, anasema msimulipe mtu ofu kwa ofu. Haleluya. Maana anayekufanyia maofu ni kwa sababu hana Roho wa Mungu ndani yake. Yeye ni muofu na anaweza akatenda uofu kwako. Haleluya. Maana kwani watu waofu wanafanyia miti? Uofu si wanakutendea wewe? So tusilipe ofu kwa ofu. Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Na tuelewe Paulo anaandikia kanisa ambalo lilikuwa wapi? Rumi. Manake kwenye Urumi unaelewa ndio ilikuwa ina colonize Israel ya? Na sasa tunaona kwamba elewa kwa Warumi walikuwa hawatambui Mungu. Lakini ndani ya Warumi Paulo alipenyesha injili na watu wakapokea injili. Sasa kulikuwa kwa kule Rumi kulikuwa na kanisa. Kulikuwa na watu ambao walikuwa wameamini Kristo, kufa na kufufuka kwake. So walikuwa katikati ya watu wasioamini. Haleluya. Walikuwa kwa nchi ya watu wasioamini. Walikuwa katikati ya watu wasioamini. Sasa Paulo anawaandikia kwa ushauri. Ndio sababu hata hiyo Romans chapter 13 huwa inaongelea mamlaka ambayo ni ya kidunia. Haleluya. Paulo anawaambia, anawashauri, maana wakianza kuleta furuku hawatahubiri na watu hawataokoka, wataharibu amani. Haleluya. So anawashauri kwamba watii mamlaka yaliyopo ni ya kidunia. Hayo ndio alikuwa anasema, si vile tulitafsiriwa miaka iliyopita ati sijui na kadhalika. So yeye anasema msimlipe mtu ofu kwa ofu. Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote, kama yamkini kwa upande wenu. So anasema kwa upande wenu kama waamini, mliye na roho, mliye na tunda la Roho Mtakatifu ndani yenu, mliye na amani, mliye na uvumilivu, mliye na utu wema, mliye na nini na nini? Mlio na furaha. Anasema kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. So amani inategemea muamini. Haleluya. Usitegemee mtu asiyeamini kwamba ataishi na wewe kwa amani. Haleluya. Linategemea pande yetu sisi tunaoamini. Sisi ndio tunafaa tu produce, sisi ndio tunafaa tudhihirishe, tu preach, tuhubiri amani. Haleluya. Tuonyeshe amani, tuonyeshe upendo, tuonyeshe utakatifu kwamba kweli tumetakaswa, kweli huyu mtu ni tofauti. Haleluya. Ndio wakati mwingine watu wanaweza kukusimanga, wanaweza kusema mambo, wanaweza kutukana, mtu anaweza kuja hata akakutunga kitole kwa macho ukatulia tu, mpaka watu wakasema, ai, huyu jamaa bwana ameokopa nini? Lakini wanaoona wanasema huyu jamaa ni wa utofauti sana. Haleluya. Ameonyesha kitu kilicho chema, ameonyesha unyenyekevu, anaonyesha Mungu yu ndani yake. Haleluya. Anasema tusilipe ofu kwa ofu. Manake wewe utapewa maofu na wewe usirudishe maofu. Wewe unafanya nini? Unarudisha kwa mema. Haleluya. So ni yamkini kwa upande wenu, kwa sababu kukaa na amani na watu haina maana, watataka kuwa na amani na wewe. Haleluya. Watu wasioamini hawatataka kukaa na amani na wewe, lakini itadepend wewe kukaa na wao kwa amani. Haleluya. So ni sisi tunataiwa, si hao wasioamini. Haleluya. Lakini kwa upande wako fanya sawasawa na asili yako. Wewe umepokea asili ya amani.
Yako manake ishi na watu kwa amani. Haleluya. Na amesema watu wote. Haleluya. Mkae katika amani na watu wote. Ndio maana akawaambia kwenye Wathesalonike wa kwanza 5:14 mpaka 15. First Thessalonians chapter 5 14 to 15. Ndugu twawasihi, waonyeni wale wasiokaa kwa utaratibu, watieni moyo walio dhaifu, watieni nguvu wanyonge, vumilieni na watu wote. Anasemaje? Vumilieni na watu wote. Kwa nini utavumilia? So una tunda la Roho ndani yako. So tunda la Roho nalo, maanake una upendo ndani yako. So wewe unaweza kufanya nini? Kuvumilia na watu wote. Haleluya. Vumilieni na watu wote. Alafu anasema angalieni mtu awaye yote asimlipe mwenziwe mabaya kwa mabaya, bali siku zote lifuateni lililo jema, ninyi kwa ninyi na kwa watu wote. Maanake tunaanzia kwenye kanisa kuishi na watu wote katika, yani tunaanzia kanisani kuishi na watu kwa upendo. Mfano, wewe tunaweza kuwa mnashiriki kanisa moja, lakini baadhi ya waamini wakaanza kwenda nje, kuenenda nje na asili yao. Haleluya. Maanake watafanya vitu ambavyo vitasababisha kwamba msiongeleshane, msikae pamoja, vitu ambavyo vitaondoa amani. Watasababisha mambo yasiyokuwa na amani. So tunaanza kanisani. Wewe ambaye unaelewa asili yako, umekomaa katika fundisho, maanake ishi na watu wote, yani waelewe. Haleluya. Tafuta kuishi na wao kwa amani. Licha kuwa wamekusengenya, licha kuwa wamesema mabaya kwako, wamesema mambo yasiyokaa sawa sawa kwako, wamekusimanga, lakini mko kanisani. Wewe jaribu sana, wewe uliyekomaa, jaribu sana kuishi na mtu, ishi na ndugu yako, ishi na mwenzako katika huduma kwa amani. Maana walio nje wanaangalia walio kanisani. Sasa kama kanisani tutakuwa TV type, TV, tutaishi kwa television. Huyu ako kivyake, huyu ako kivyake. Mkifika nje unasikia pastor ovyo sana. Ulisikia vile alisema, na huyu ana support anasema hata na wengine wanasema na uliona ndugu fulani. So mna vikao, mna mikusanyiko isiyofaa, mnaongea kwa wengine vibaya, mnawasema mambo yasiyofaa, mnasema kwa huduma mambo mabaya. Sasa una expect aje aliye nje akuja kanisani wakati ambapo nyinyi wenyewe kanisani mko divided? Haleluya. So lazima sisi kanisani tuonyeshe, tuvumiliane kanisani. Kanisani si watu wote wana tabia njema. Kanisani hata tumeona kwenye kanisa la Waefeso kulikuwa na mwizi, wale wezi walikuweko. Wewe umeweka simu hapa inaibiwa kanisani. Wewe unafikiria mtu anakuibia simu umenunua 30,000, 50,000, wewe unasikia raha. Inakula simu, haleluya. Inakula simu kuvumiliana na wao. Hata kama utasikia ni fulani, maana kama itaibiwa hapa hatutatafuta nje, tutaulizana tulio hapa. Aliyechukua simu, aliyechukua simu mtu alete. So haina maana kwamba usikuja kanisani. Haina maana kwamba uanze kuwasengenya, hapana. Jaribu sana kuishi na amani na kila mtu aliyoko kanisani. Maana watu wanakuja kanisani ili wakamilishwe. Haleluya. Hawakuja kanisani wakiwa perfect. Wanakuja ili kwamba wawe perfect. Haleluya. So kanisa ni kliniki nzuri sana ya kufanya watu wawe perfect. Haleluya. Sasa anasema angalieni mtu awaye yote asimlipe mwenzake mabaya kwa mabaya, bali siku zote lifuateni lililo jema. Anasema ninyi kwa ninyi. So anaanza ninyi kwa ninyi na kwa watu wote. So tunaanza nyinyi kwa nyinyi, sisi kwa sisi, tuweze kufanya nini? Kutafuta lililo jema. Licha kuwa umenifanyia mabaya, mimi nitatafuta lililo jema. Lililo jema ni kuenenda katika upendo. Haleluya. Anasema na huo utakatifu. Na huo utakatifu. Anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu. Na huo utakatifu. Neno pale ni neno la Kigiriki, neno anasema na, anasema na huo utakatifu. Na huo utakatifu. Neno na ni neno kai kwa Kigiriki, ni neno kai, K-A-I, kai, ambalo mara nyingi linatumika kama kielezi, kama kielezi, tofauti na T-E, T, T, T ama T. Tofauti na T ambalo huunganisha vitu viwili tofauti. So amani na utakatifu si vitu viwili tofauti.
Haleluya. Amani na utakatifu si vitu viwili tofauti. Badala ya kuweka na, tunaweza kuweka neno ambao ama ambacho au ambalo. Haleluya. So mpaka hapa tunaweza kusema mwandishi wa kitabu cha waraka kwa Waebrania alimaanisha tembea katika mwenendo wako wa amani ambao ni utakatifu katikati ya watu wote. Haleluya. So huu mstari tunaweza mpaka penye tumefikia, tunaweza tukaona mwandishi wa Waebrania anasema nini? Anasema tembea katika mwenendo wako wa amani ambao ni utakatifu katikati ya watu wote. Katikati ya watu wote. So mwenendo wako wa amani ambao ni nini? Ni utakatifu. Haleluya. Sasa ili iweje? Kwa nini utembee kwa watu wote kuonyesha mwenendo wako wa amani ambao ni utakatifu? Ili iweje? Ili nini kifanyike? Tuangalie maneno mengine. Anasema hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. KJV wameandika without which no man shall see the Lord. Tuangalie kwa makini kabisa hapa. So kama tungetafsiri kwa Kiswahili moja kwa moja, yani tumesoma KJV anasema without which no man shall see the Lord. Tukitafsiri KJV moja kwa moja kwa Kiswahili tunaweza kusema pasipo huo hakuna mtu atamuona Bwana. Tukitafsiri moja kwa moja Kiswahili kutoka kwa KJV. So tumeshaweka sawa kuwa muamini ni makao ya Mungu, hatafuti kumuona nani? Bwana. So wanaotafuta kumuona Bwana ni nani? Haleluya. Maana anasema kwamba hapana, anasema ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Tukauliza nani huyo ambaye hatamuona Bwana asipokuwa nao? Haleluya. Ni nani huyo? So pande ya muamini tumesema muamini tumeshaweka sawa, hatafuti kumuona nani? Bwana. Kwa sababu yeye ni nini? Ni makao ya nani? Ya Mungu. Ameumbwa na Bwana. So hatafuti kumuona Bwana. So wanaotafuta kumuona Bwana ni nani? Jibu liko wazi, ni wasioamini. Wasioamini ndio wanatafuta kumuona nani? Bwana. Watamuonea wapi? Wanatafuta kumuona Bwana. Watamuonea wapi? Kwenye mwenendo wa waamini. Haleluya. So wasioamini ambao wanatafuta kumuona Bwana watamuona Bwana kupitia mwenendo wa wasioamini, wa mwenendo wa waamini. Nafikiri ndio sababu Peter pia ameandika, anasema wamama watembee kwa mwenendo ulio sawa mbele ya waume zao, ili kwamba kama yuko asiyeamini aweze kufutwa kupitia huo nini? Mwenendo wa anayeamini, wa mke wake, ili impelekee kufanya nini? Kuamini maandiko. Haleluya. So mwenendo mzuri unafaa. Tunasisitiza waamini wanahitaji kuenenda katika mwenendo upasao nini? Injili. Haleluya. So wanaotafuta kumuona Bwana ni wasioamini. Watamuona wapi? Kwenye mwenendo wa waamini. So Mungu anajidhihirisha kwa wasioamini kupitia watoto wake. Haleluya. Mungu anajidhihirisha. Unajua Mungu ajidhihirishi kwetu kwa sababu ameshaonekana kwetu. Amejidhihirisha kwetu. So anajidhihirisha kwa wasioamini kupitia kwa watoto wake ambao ni waamini. Haleluya. Waefeso 5:1. Vivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. So Mungu anadhihirika kwa wasioamini kupitia watoto wake. Anasema kama watoto wanaopendwa. So ujuzi tunaopata juu ya Baba hutufundisha namna ya kuenenda kama yeye, na wale wasioamini wao.
Huwaona wanaoamini wakimwakisi baba yao. Nasema hivi, ujuzi tunaoupata juu ya Baba hutufundisha namna ya kuenenda kama yeye, na wale wasioamini huwaona wanaoamini wakimwakisi baba yao. Haleluya. So tunajifunza kutoka kwa Baba kuenenda kama yeye, ya kwamba wale ambao hawaamini wanamuona Mungu ama wanamuona baba yetu kupitia sisi ambao tumepokea kutoka kwake. Haleluya. Tumepokea influence ya Baba, tumeakisi baba yetu. So tunapodhihirisha huu upendo wa baba yetu, tunaishi kwa amani. Haleluya. Tunapodhihirisha upendo wa baba yetu, tunaishi kwa amani. Amani ni tabia ya upendo. Haleluya. Huwezi kuwa na amani kama huna upendo wa Mungu. So huu ni utakatifu wetu katika matendo. Haleluya. Tukumbuke kwamba utakatifu ni hali ya kutengwa. Haleluya. Utakatifu ni hali ya kutengwa. So Mungu ametutenga tuwe makao yake. So Mungu ni upendo na upendo wake uko ndani yetu. Na tunaweza kuzaa matunda kwa kudhihirisha huo upendo ambao ni utakatifu wetu. Haleluya.
Amen.
Watu watakuitaja mtakatifu wakati unaleta furuku katikati ya watu. Unaongea maneno mpaka mtu anasema huyu ndio mnaniambia mtakatifu, huyu ndio mnaniambia ni mtu wa Mungu, ati huyu ndio mnaniambia ameokoka. Hawawezi muona Mungu. Wataanza kumuona Mungu wakati ambapo wanaona ukianza kudhihirisha amani, upendo. Haleluya.
Amen.
So ikiwa tumetengwa, tumefanyika hekalu lake na hekalu la Mungu ni takatifu. Haleluya. So kutufanya watakatifu. Bwana ametufanya watakatifu. Sisi ni hekalu maana tumetakaswa. So tunaweza kuwa na amani na watu wote hata kama hawatataka kuwa na amani na sisi. Haleluya.
Amen.
Sisi tunaweza kuwa na amani na watu wote hata kama wao hawataki kuwa na amani na nini? Na sisi. Ndio sababu tunasema muamini sisi kwetu hatuna maadui, lakini kuna watu ambao wanatuita maadui zetu. Haleluya. Sisi adui wetu ni mmoja ambaye huyo adui alishindwa miaka 2000 iliyopita. Haleluya. Alishindwa pale kufa kwa Kristo na kufufuka kwake. Shetani. Yesu amemshinda shetani. Huyo ndiye alikuwa adui mkubwa sana katika maisha yetu. Lakini ishukuriwe jina la Bwana kwamba Bwana ameshinda. Haleluya. Bwana amemshinda shetani kwa ajili yetu. Yesu hakushinda shetani kwa ajili yake, alimshinda kwa ajili yetu. Maana yeye alikuwa mshinda ya nini? Na anajua vizuri yeye ako above. Haleluya. So alimshinda kwa ajili yetu. So Yesu kumshinda shetani ilikuwa ni kwa ajili yetu, ili sisi tutembee katika mamlaka ya Mungu, tutembee juu ya shetani. Haleluya. Tutembee juu ya uwezo wake, tutembee juu ya mamlaka yake. Mamlaka ya shetani yako chini yetu. Haleluya.
Amen.
So sisi tunaweza tukatembea kwa upendo hata kama watu hawataki kutupenda. Tunaweza tukawapenda, tunaweza tukaishi nao kwa amani hata kama hawataki amani kwetu. Haleluya. Sisi tunaweza tukaishi nao kwa amani. Wanaweza kutuita maadui, sisi hatuwezi kuwaita maadui. Haleluya. Yeah. Watu walio na pia watu wanaweza kutuchukia kwa sababu gani? Ya kile ambacho tunasema. Haleluya. Kwa sababu ya Injili. Adui wa msalaba, adui wa Injili. Haleluya.
Amen.
Na Injili ni nini? Ni uwezo wa Mungu. Ni Kristo ndani yetu, ndio Injili. Haleluya. So watakuwa wanakuwa ni wadui kwa Mungu. Haleluya. Sio sisi. Basi sisi tunasema kile ambacho Bwana ameamuru tuseme. Haleluya.
Amen.
So wanaposema hawa wanahubiri hivi, hawa ni wabaya sana, wanatuchukia, maanake wanachukia aliye ndani yetu. Haleluya. Basi waraka kwa Waebrania 12:14 kwa maelezo haya ingesomeka hivi: kwa bidii muwe na amani na watu wote, ambao ni utakatifu wenu, maana pasipo huo watu hawawezi kumuona Bwana. Haleluya. Hivyo ndio Waebrania 12:14 inafaa isomeke. Inafaa isomekeje? Hebrews chapter 12 verse 14. Inafaa isomeke hivi: kwa bidii muwe na amani na watu wote, ambao ni utakatifu wenu, maana pasipo huo watu hawawezi kumuona Bwana. Sasa tusipokuwa na bidii, unajua kuwa na bidii maanake ni licha kuwa unaudhiwa, lakini wewe unadhihirisha kilicho ndani yako, unatembea katika hicho, unakisema hicho. Haleluya. So huu ni mwenendo wa watakatifu. Mwenendo wetu ni amani ambao ndio utakatifu. Haleluya. So tunatembea katika utakatifu, tunatembea katika amani ambao ni utakatifu, tunatembea katika upendo, tunaonyesha huo upendo, tunatembea katika upendo. Kati ya watu 10 unasikia mtu anasema, ha, kweli nimeona kweli Mungu yuko ndani yako. Haleluya. So nafikiria tumefikia pale katika huo uchambuzi na tumeeleza.